Salamu za heri na pongezi leo ziko nyingi sana kwenye familia ya Mzee Akinosho au ROTIMI pamoja na VANESSA MDEE. Hii ni mara baada ya kupata baraka yao ya pili, au niseme kupata mtoto wao wa pili ambaye ni binti waliyempatia jina la Imani. Lakini pia huyu anakuwa binti wao wa kwanza, lakini mtoto wa pili anakuja mara baada ya mtoto wao wa kwanza ambaye ni Seven. Karibu sana, hii ni E-Trending ya Rick Media. Nataka nikuambie kile ambacho wameandika wote wawili kupitia kurasa zao za Instagram, na hiyo yote wakimpa sifa na utukufu Mwenyezi Mungu aliyewajalia kuwapatia mtoto mwingine ambaye anaendelea kuikuza familia yao. Kwa upande wa VANESSA MDEE, yeye amepost a video ambayo ni same video ambayo ameiposti ROTIMI, ila hii posti hawajashare kwamba posti moja wameposti watu wawili, no. Hii kila mtu ameandika kile ambacho ameguswa nacho ndani ya moyo wake. So Vanessa yeye amepost a video kisha akaandika, "What shall I render to Jehovah, Father God, Jesus Christ, Master Holy Spirit, thank you, you have been so good to me." Yani nitamlipa nini Jehova, Baba Mungu, Yesu Kristu, Bwana Roho Mtakatifu, asante, umekuwa mwema sana kwangu. Na nimeona comments za watu wengi sana hapa. Nimeona Wolper Stylish. I mean, hii ni kwa ROTIMI. Kwa Vanessa nimeona comments za watu wengi sana. Naona comment ya Auntie Ezekiel hapa ameweka makopa kopa mengi sana. Maua Sama ameandika congratulations. Hongera na makopa yake mengi sana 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 hapa nayaona. Watu wengi wamempa hongera, watu wa ndani ya nchi na nje ya nchi. So unajua sasa hivi ameshakuwa wa wote, wa Marekani lakini pia wa Tanzania. So unajua, So hongera ni nyingi sana. Lakini pia naona post ya ROTIMI hapa. Hii sio same video. ROTIMI amemshika binti yake namna hii, anashindwa kutoa macho kumwangalia binti yake ni jinsi gani alivyoona furaha. Anaangalia kamera kidogo, anamwangalia bintiye, basi anaona raha kweli kweli. Lakini kwenye caption ameendelea kwa kuandika, "I still can't wrap my mind around to think I'm here to announce the beautiful birth of my daughter Imani. I'm overwhelmed with love today." Akamtag VANESSA MDEE, alafu akaandika, "You are nothing short of a superhero. Our second child together and Seven now has a little sister to watch over." Akaweka emoji kama analia, alafu emoji ya love ya blue ambayo inahusisha upendo wa kirafiki, yes, friend love. Alafu akaandika, "God, you have pulled blessings on me so many times, so I will scream my praises back to you. I'm forever grateful." Yani bado siwezi kufunga akili yangu kufikiria niko hapa kutangaza kuzaliwa kwa binti yangu mzuri Imani. Nimezidiwa na mapenzi leo. Akamtagi Vanessa kama hapo nilivyosema, anasema wewe si kitu cha kumzidi shujaa. Anasema hakuna kitu ambacho shujaa anamzidi Vanessa. Anasema mtoto wetu wa pili tukiwa pamoja, lakini pia Seven sasa hivi ana mdogo wake wa kike wa kumchunga. Mungu umenimwagia baraka mara nyingi sana, nitapiga kelele za sifa zangu kwako, ninakushukuru milele. Anasema milele atamshukuru Mwenyezi Mungu kwa zile baraka ambazo siku zote amekuwa akimpatia. So yeah, VANESSA MDEE pamoja na ROTIMI wanafurahia uzao wa pili wakiwa pamoja, na uzao huu ni wa binti. Yes, Seven mtoto wao wa kwanza, lakini sasa hivi Imani mtoto wao wa pili. Hii ni baraka kubwa sana kwa upande wao, na juzi kati tu walikuwa wanashare kipindi ambacho Vanessa alikuwa anaenda hospitali kujifungua. Leo hii wamethibitisha kwamba wamepata binti yao. Sasa hivi naona kwenye video sasa hivi inaandikwa ROTIMI, Vanessa, Seven, Imani. Wow, what a family. Oh, I can't wait to get mine. Jesus Christ. I trust on you, Jesus. Oh yeah, hongera sana kwa ROTIMI, Vanessa pamoja na wote ambao wamefurahia uzao wa binti Imani. Yes, hiyo ilikuwa ni E-Trending ya Rick Media. I'm your girl Sarafina Jerry. Of course. Leo ni mwisho wa kupiga kura kwenye zile tuzo za The Orange Awards 2023. Unachotakiwa kufanya ni kwenda kwenye Instagram account yangu, uende pale kwenye biograph, nimekuwekea link ambayo itakupeleka moja kwa moja kwenye kupiga kura. Nipigie kura ili nipate tuzo. Just like that, I'm done. God bless you. Bye.